Hello viewers, welcome back to my channel. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Ninawapenda sana. Kama ambavyo mnaona, ukiangalia very closely, unaona humu ni mule ambapo tulipanda viazi na njugu mawe. Lakini ukiangalia very close unaona kuna vijiti fulani vimesimama simama juu ya matuta. Sasa hapa nikwambie hapa ni kwamba mimi kila ardhi ninayoiona mbele yangu ni fursa. Unaweza ukaona hapa napanda miogo, mvua inanyesha sana. Sasa kwa kuwa mvua inanyesha, napanda miogo humu kwenye hizi njia za matuta, ili tuta la viazi na njugu mawe, ili huku tuta la viazi na njugu mawe, lakini hapa katikati hapa mimi napanda miogo. Unaweza ukaiona ile imesimama vijiti vijiti vile vimesimama mpaka kule mwisho. Napanda miogo. Napanda miogo kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sitaki kwenda sokoni kununua kitafunwa breakfast ya asubuhi. Kama nikisikia kupika chapati nitakwenda kununua nipike chapati. Lakini siwezi kwenda shambani kwenda sokoni kwenda kununua miogo, kwenda kununua viazi wakati mimi mwenyewe nina eneo ninaweza nikalima. Kwa hiyo hapa ndo tunachimba humo, tunachimbua vizuri, tunapanda miogo. Na mbegu zetu ndo kama hizi. Kuna watu hawajui miogo inapandwaje. Hivi ndo vijiti. Hivi vijiti hivi vinatokana na miti ile ya miogo, mizizi ile ya miogo. Miti yake ndo hii. Kwa hiyo unachukua huu mti. Naona bwana? Unachukua huu mti kama hivi, unauchomeka hivi. Unauchomeka hivi. Unauacha hapa. Huo utakuja kuchipua. Na mimi hapa ndo nimeshapanda. Kwa sababu hapa pana nafasi kubwa, pana mmea wa njugu mawe hii hapa. Kiazi kipo mbele mbali sana. Kwa hiyo hapa ndo nimeshaupanda umuogo. Unaona bwana? Ni kazi rahisi sana. Labda nikuonyeshe tena nyingine. Na upandaji wake tunaangalia viini vile vinavyotokeza katika kuzaa. Usipande tu bora kupanda, ukiugeuza uote. Unaweza ukaona tunaangalia humu. Tunaangalia humu kwenye hivi vidude hivi hivi hivi. Kimeota kimetazama juu, kama kimetazama juu unaona hapa kinukta fulani hivi hapa. Kama kimetazama juu hiki hapa. Nafikiri unakiona hiki hiki. Umekiona hiki hiki. Kama kimetazama huku juu basi ndo tunachomeka hivi. Ukichomeka ukigeuza hivi, huo muhogo hauoti. Kwa hiyo na mimi naenda tena kupanda kama unavyoona. Haya matuta ya viazi ni makubwa sana. Kwa hiyo na mimi nachomeka hapa. Mvua inanyesha sana. Tayari hapa ndo nimepanda. Na humu njiani humu tunamopita humu tunapanda. Tutakapovuna viazi, miogo inaendelea na safari. Kama ambavyo unaona. Kwa hiyo maisha ni ubunifu tu. Binti yangu hapa anaendelea kuchimbua. Huyu ni binti yangu, mtoto wa dada yangu. Amekuja kunisaidia tu kwa sababu kwa sasa sina mfanyakazi na wanafunzi wangu wote wameenda shule. Kwa hiyo dada yangu amesema nimchukue. Kama mnakumbuka, huyu niliwahi kumhoji wakati nimeenda kumtembelea dada yangu kwenye mradi wake. Hebu inua sura tukuone dada. Kama mnamkumbuka huyu, mki scroll down kwenye hizo video mtamuona huyu. Kwa hiyo dada yangu amenipatia mara moja anisaidie siku mbili tatu, kwa sababu niko peke yangu mpaka nitakapopata mfanyakazi wangu. Sina mfanyakazi mimi sasa hivi, niko free. Kwa hiyo napambana mwenyewe humu ndani na baba. Tumegawana, baba yupo kwenye mifugo ya mbuzi, ng'ombe na nguruwe, mimi nipo kwenye kuku na binti yangu. Hivyo yani. Kwa hiyo hivi ni viazi vile tulivyokuwa tumepanda pamoja. Sasa hivi ndio vimekua hivi. Unaona yanavyostawi maviazi haya bwana. Nitakapokuja kuchimba hapa mimi nauza hela za nyanya, vitunguu sikosi. Lakini mimi mwenyewe breakfast sikosi na chips dume zile na kaanga mwenyewe. Si mnaona jamani? Maisha ndo kama hivi. That is my empire. That is my empire. Small empire. Umeona bwana? Kwa hiyo dada amekuja kututembelea, anatusaidia. Viazi vyetu ni vingi jamani, mnaona? Mnaona very green, hampendi hivi? Very green. Humu katikati nimepanda njugu mawe. Umeona hizi ni njugu mawe, majani haya madogo madogo haya ni njugu mawe. Lakini haya majani makubwa makubwa haya ni viazi. Mnaweza mkaona. Wenyewe mnaweza mkaona vimeenda mpaka kule chini. Unaona bwana? Kwa hiyo nimeona tu niwaonyeshe ili tu kuhamasisha kutumia maeneo yenu madogo madogo nyumbani, msiyadharau. Unaweza ukapanda kitu na ukavuna kikakusukuma siku mbili tatu kwenye maisha, unaweza ukala. Unaona? Kule ni njugu mawe na viazi, unaona? Njugu mawe na viazi. Hivi ni viazi vitamu, sweet potato. Ni viazi vitamu kama mnavyoona. Kwa hiyo kama hivyo. Hivi sasa hivi ndio tuko tunapanda.
Tunapanda kwa sababu mimi leo sijaenda kwenye heka heka za kibarua kwa sababu mvua imenyesha nzito sana. Hali iliyopo sio nzuri kivile. Kwa hiyo inabidi tu tupate ofa ya kupumzika kidogo kama hivyo unavyoona. Kwa hivyo Jumamosi hiyo. Naona bwana, hii Jumamosi tunachakalika chakalika. Tunachimba ili kuweza kuweka nini? Kuweka muhogo. Sasa dada hapa anachimba, ngoja mimi nichukue mbegu ya muhogo. Unaweza kuona mbegu zetu hizi hapa. Nyingi sana hizi. Nachukua, alafu tunaenda kuzifukia, tunaenda kuzizika. Tukishazizika, alafu tunapata nini? Tunapata chakula. Haya. Tunaangalia, tunachunguza mmea wetu. Tunaona kabisa mmea wetu hivi vidudu vimetazama juu hivi. Hivi. Vimetazama juu, kwa hiyo tunauchomeka kwa hivi. Haya dada, twende kazi. Hapo ndo anazika mmea wetu wa muhogo. Alafu anajaza udongo. Toa huo mmea wa kiazi. Naona bwana, hivyo ni viazi. Haya majani unayoyaona haya sio msitu, ni viazi. Yaani yamestawi vibaya mno. Na kwa bahati nzuri sana bwana, mimi hata kule nyumbani nikiwa mdogo, wazazi wangu wakitaka kupanda kitu kama maboga, viazi, wanatumia mkono wangu. Wanauamini sana kwa sababu uko vizuri sana. Haya, songa mbele mimi nikurushie. Unaweka hivi sawa eh? Hivi. Haya, wewe nenda. Mimi nakurushia hivi. Uangalie hivi viotea sawa? Hivi hapa vya juu hivi. Umeona hivi? Unaweka hivi. Hiyo weka mbele hapo. Ndio hivyo tunapanda. Tumeanza kupanda kutoka kule. Tutakapovuna viazi, miogo inaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo kisamvu nitapata hapa, miogo nitapata hapa. Siendi sokoni kununua kisamvu, siendi sokoni kununua sijui matembele, siendi sokoni kununua miogo, siendi sokoni kununua mahindi ya kuchoma. Ya kwangu mwenyewe yananitosha kabisa hapa. Fukia kule, kule nyuma, weka udongo, jaza udongo kule nyuma yake pale. Umeutikisa sana huo. Ehe. Yes, haya songa mbele. Uache usiguse guse, ukishaweka hivi vizuri umekaa chini umejikita, usiutikise tikise tena, unauyumbisha tena. Umenisoma? Haya, twende. Tunaendelea hapa. Tunaendelea bwana. Hapa mimi nipo ndani ya fensi yangu, sio shambani hapa, ni ndani ya fensi yangu. Huu hapo. Utaona tu vimimea vimeanza kuotea, umesikia eh? Umesikia? Eh. Haya, mwingine huo weka mbele. Jamani, my viewers, that was the lesson for the last Saturday. I just wanted to show you how you can use your area, your surroundings to do something which is beneficial to yourself. Sio lazima uwe na heka kubwa. Mimi siwezi kuona hapa pembeni ni nyumba yangu, umeiona eh? Lakini hapa ndo nafanya kila kitu. Pakiwa hapana mbolea, najaza mbolea ya samadi, naendelea na maisha yangu. Kila kitu nafanya hapa hapa. Kwa hiyo unaweza kufanya hapo ulipo na mambo yako yakaenda sawa. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe. I love you. Ciao.